Ni zawadi ya Mungu, na kuna mtumishi ambaye ni zawadi ya wanadamu, na kuna mtumishi ambaye ni zawadi ya shetani. Kwa lazima sio kila anayeita mtumishi useme tu bwana Fikra Pevu alisema mtumishi wa Mungu ni zawadi. Wengine ni vibaka kabisa. Ni zawadi za ibilisi. Sijui na yenyewe inakuwa ni zawadi mbaya eti. Sio sasa kama kuna bahati mbaya Kama kuna bahati mbaya na bahati nzuri, ina maana hata zawadi nazo kuna zawadi mbaya na zawadi nzuri.
Inakuwa ni mtego.
Sasa si kila anayeitwa mtumishi wa Mungu wewe lazima ujimimine kwamba ni zawadi kutoka kwa Mungu. Lazima ujiridhishe, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ulioharibika.
Ya, kuna makanjanja wengi, kwa sababu kuna mwingine umesikia juzi ameamua kufuta Biblia. Sasa usifikiri kwamba kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Anapofuta Biblia unabaki Ukristo, unabaki unini?
Oh, si kila mvaa kora ni mtumishi wa Mungu. Tunamaanisha nini tunavyosema hivyo? Kuna wale ambao Mungu mwenyewe amewaita wawe watumishi wake. Hao ndio zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini kuna wengine wameitwa na kanisa, yaani kanisa liliwapenda muonekano wao, wanavyotembea, wakamwambia una sura ya kitumishi.
Pozi yao.
Labda
Unajua kanisa letu tunataka watu wa namna hii, wakamshawishi, au baba yake alikuwa ni mtu muhimu kanisani pale, wakamzawadia kumpeleka chuo cha Biblia na nini, akawekewa mikono akawa mchungaji, na hao ndio huwa viraza,
useme mtumishi wameitwa na dhehebu.
Akakizi vigezo vya kuonyesha pozi.
akafaulu masomo darasani. Nataka nikueleze, kufanya vizuri darasani haimaanishi umeitwa na Mungu. Kwa hiyo na hao ndio wanaokutusumbua kwenye nyumba ya Mungu. Hao ndio wanaotuambia kunywa kidogo lakini usilewe. Hey, aliyeitwa na Mungu kabisa amekutana na Bwana, Bwana akamuita akamwambia njoo. Hawezi kukwambia kunywa usilewe. Kunywa? Hey, huwezi kumtumikia Mungu ukanywa. Kwa hiyo si kila anayeitwa mtumishi wa Mungu ni zawadi ya Mungu. Wengine ni watumishi wa madhehebu, wa matumbo tu. Ndio hao unaosikia mwisho wanazipiga na ngumi.